Yes, bwana, takriban zimeweza kupita siku 7 tokea ndoa ya Paula ilipoweza kufanyika, na hivyo leo hii kikawaida na utaratibu basi huwa ni siku maalum kabisa kwa mzazi kuweza kumfanyia sherehe ndogo binti yake na hivyo kuweza kumwaga. Sasa kama alivyoweza kutueleza Kajala, alisema kwamba leo hii kutakuwa kuna chai maalum kabisa ambayo ameweza kuandaa nyumbani kwake kwa ajili ya kuweza kumwaga binti yake na hivyo Paula kuweza kuelekea kwa mume wake. Licha ya kwamba watu wengi bado wamekuwa na ukakasi juu ya ndoa ya Paula, lakini mwisho wa siku ukweli utabaki pale pale. Kama leo hii atakuwa amefanyiwa sherehe hiyo na kuweza kuondoka kwenda kwa mume wake, basi hapo ndipo ambapo watu wengi watajua kwamba hakika Paula ni Mrs. Ali. Wengi wanazungumza, lakini Juma Lokole ambaye ni anko wake leo hii pia ameweza kujumuika nao na kuweza kumsapoti anko wake wakati anaingia ukumbini, kama ambavyo walikuwa wameweza kueleza mambo yanavyokwenda. Na pia vile vile Kajala alikwambia watu wengi wanazungumza lakini hawajui ukweli wa jambo lenyewe ni nini. Na kitu kikubwa ambacho kinazidi kuwafanya watu wasiweze kuamini ndoa ya Paula ni baada ya Paula kuweza kuposti picha ya nusu tupu ile, naweza nikasema hivyo, lakini wengi wanasema ni mwanaume gani huyo ambaye ameweza kukubali kumwoa Paula ili alikwamba bado hajamaliza masuala ya ujana. Lakini wapo ambao wanadai kwamba kile ni kipindi cha TV na hivyo walijaribu kuweza kukifanya kwa namna yao, na hivyo wakawa wametengeneza tukio kama la ndoa, lakini wapo wanaodai kwamba ile ni kiki. Sasa ukweli utazidi kujulikana kwa sababu ndoa si kificho wala ndoa si siri, kwamba siku zote tutaendelea kujua ni kipindi au ni kiki. Kwa hivyo kama ameolewa kweli tutajua, na mama yake anaendelea kutusisitizia kwamba amefanikiwa kuweza kumuozesha binti yake. Na Juma Lokole aliweza kutupa siri ambayo inadai kwamba hata mahari ya Paula ilikuwa ni milioni 50 ambayo iliweza kupokelewa na bibi yake, na hivyo kwa maana ya kwamba hakuweza kupokea mikononi yeye mwenyewe Paula na mama yake, lakini mahali hiyo iliweza kutolewa kwa bibi yake. Ikumbukwe baba yake na Paula P-Funk Majani, yeye alisema kwamba kuna mambo mengine kuhusiana na binti yake huyo Paula anahitaji kuweza kukaa mbali kidogo, kwa sababu mambo mengine yeye hataki kabisa kuweza kujihusisha nayo. Lakini kubwa kuliko ni kwamba alikuwa anadai kwamba Kajala ameweza kumharibu binti yake, na hivyo yeye hakubaliani kabisa na malezi ambayo ameweza kuyatoa Kajala kwa binti yake huyo. Kwa hivyo kubwa kuliko ni kwamba Paula ameweza kuagwa nyumbani kwao, kwa maana nyumbani kwa mama yake, na muda huu tunavyozungumza shughuli inazidi kuendelea huko, lakini tunaendelea kufuatilia ili tuweze kupata matukio yote kwa ukaribu zaidi, tuweze kukuletea hapa mwanafamilia wa Bongo Media ili uweze kujua nini ambacho kinaendelea, kama kweli ni kiki ambayo watu wanadai kwamba mama yake na Paula ameweza kuitengeneza ili kuweza kuona namna gani kipindi chao ambacho ameweza kupewa kinaweza kupata mashabiki wa kutosha. Kwa hivyo baki nasi Bongo Media kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, lakini pia vile vile kwa wewe ambaye una la kuongeza unaweza ukaacha maoni yako sehemu ya comment section. Baki nasi, asante sana.